Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ndugu Islam, muumini wa kweli ni yule ambaye anaamini maagizo ya Mola wake na ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba lolote aloliagiza Allah subhanahu wa ta'ala na kulitaka tulitende, ndani yake kuna manufaa. Hali kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imani hii 100 juu ya 100 kwa yakini kabisa inatakiwa ipatikane katika moyo wa mu'min, yaqin isiyo na shaka ndani yake. Lolote ambalo Allahu azza wa jalla ametuagiza, basi ndani yake kuna manufaa. Hali kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kila ambalo Allah amelikataza na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi hapo patakuwa na madhara, ajilan au ajilan, ima haraka au hapo baadaye. Lakini ni lazima amri ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam imebeba manufaa. Na hakika katazo la Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake muna madhara. Yani Allah hakatazi jambo ila lina madhara, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakatazi jambo ila lina madhara. Kwa hiyo mu'min anatakiwa aamini. Leo kwa bahati mbaya duniani watu wameathirika na asbab, wanaamini kwamba kitu fulani ni sababu ya kitu fulani. Wameathirika upande huo tu, hawakuathirika katika maelezo ya Allah na Mtume pale wanapotuambia kwamba jambo fulani huzalisha jambo fulani. Kwa mfano, Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atakayemcha Allah, Allah atampa njia kutoka kwenye matatizo. Basi hilo ni jambo la hakika, ni hakika takwa inamtoa mtu kwenye matatizo na inampa faraja. Sasa miongoni mwa hayo ambayo yanazalisha kheri ni sababu njema na ni za hakika, ile kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Salman, la yaruddu alqadaa illa dua, hakuna kinachorejesha qadar ila dua. Kwa mfano, mtu lilikuwa limkute jambo baya, limeshahukumiwa kutokezea, hakuna kinachorejesha qadar na qadaa ya Allah isipokuwa dua. Hizi sababu nyingine za kidunia haziwezi kuzuia qadaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu qadaa ya Allah ina nguvu, kadari yake imeshinda kila kitu, kwa sababu yeye ni mweza. Lakini kaeka nafasi kwenye dua, na hadithi hii inazungumzwa pia katika fadhila na ubora wa dua, na ni katika kheri za dua kubadilisha qada. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, wala yazidu fil umri illa albir, na hakuna kinachozidisha umri wa mwanadamu isipokuwa wema, wema ule ambao mtu anautenda kwa mzee wake. Albir ni mara nyingi neno hili linatumika katika wema wa mtoto juu ya mzee. Albir. Mwingine anaweza akaona kwamba lakini mimi mzee wangu sinaye baba wala mama, wote tayari wako kaburini, kuna nafasi gani mimi ya kufanya huo wema? Jawab ni kwamba hata aliye kaburini unaweza ukamfikishia wema wako. Baba na mama tuwakumbuke kwa dua, ule ni wema tunaupeleka kwa wazee. Tutoe sadaka, kheri yake iwafike, kama alivyofanya Saad ibn Abi Waqas, kakichimba kisima kumchimbia mama yake ambaye tayari ameshafariki, ili kheri ya maji yale yatayotumika katika jamii mwendee mama. Na huo ni ushauri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Saad alipoeleza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mama yake amefariki na angepata fursa angeweza kuhusia kheri atendewe. Kwa hiyo akataka amfanyie yeye sadaka mama yake. Mtume akamwambia sadaka inamfika maiti, na sadaka bora ni maji. Akachimba kisima, Biru Ummi Saad, kisima cha mama yake Saad. Sasa huu ni wema tunaupeleka kwa baba na mama, wamo ndani ya makaburi yao, lakini wema ule utatufaa akhira katika upande wa ujira na malipo, Na utatufaa duniani katika upande wa baraka ya umri. Mambo mawili Mtume sallallahu alaihi wasallam kazungumza, jambo la umri na jambo la qadha na qadar. Kinachorejesha qadha ni dua. Dua ukiomba lile baya ambalo lilikuwa likufike halikufiki kwa sababu ya dua yako. Na pia kinachoongeza umri ni wema kwa wazee. Wema huu utamfaa mwanadamu katika maisha ya dunia. Sasa akipata umri mwanadamu, faida yake nini katika upande wa akhira? Faida yake kapata fursa ya ziada kutengeneza akhira yake. Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wenu ni yule ambaye umri wake umerefuka na amali zake zikawa njema. Wa sharrukum, na mbaya wenu kuliko nyote, man tala umruhu wa saa amaluhu, ni yule ambaye umri wake umerefuka alafu matendo yake yakawa mabaya. Ina maana kaasi kwa muda mrefu, huyu katenda dhambi kwa muda mrefu. Kwa hiyo umri kwa mu'min ni kheri. Umri unampatia nafasi ya kuleta tauba, kurudi kwa Allah jalla wa ala. Haya ni mafunzo ameyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuyachukueni, tuyaamini kuliko tunavyoyaamini mengine ya kidunia, kwamba ni hakika kabisa dua inarejesha qadar juu ya lile jambo la hatari au baya la kumkuta mtu, na ni hakika kabisa jambo la wema wa kuwatendea wazee linatanua umri wa mwanadamu na kumwongezea kheri ya umri wa kuishi katika hii dunia. Na kwa sababu huo umri umezaliwa na amali njema, basi unatarajiwa na huo umri utakuwa mwema, kwa sababu huo umri wenyewe umeongezwa kwa amali njema ya kuwafanyia wazee, basi na huo umri unatarajiwa kuwa mwema. Kilichobakia mwanadamu atumie tu hiyo fursa nzuri kwa ajili ya kutengeneza akhira yake. Hiyo ni hadithi kaipokea Tirmidhi, nayo ni hadithun hasan kama ilivyo katika Sahihu Targhibi wa Tarhib. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.